Ninawasalimu wana wa Mungu na watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikufundishe ama nataka tujifunze somo linalosema nani ni Mkristo halisi? Nani ni Mkristo halisi? Mimi ni Mwalimu Norbert ambaye nakuletea somo hili, nani ni Mkristo halisi? Baba Mungu, katika jina la Yesu ninasema na watu wako, nenda ukawafunulie na maneno yako wapate kuelewa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ninaomba sasa katika jina la Yesu, amen. Karibu mtu wa Mungu, tujifunze maneno haya ama somo hili, na natamani unitegee sikio lako, na kuanzia sasa upokee badiliko ndani yako na ufahamu wa kweli juu ya nani ni Mkristo halisi. Ukweli ni kwamba kumekuwa na nadharia na mitazamo mbalimbali juu ya Ukristo na Mkristo. Kumekuwa na nadharia na mitazamo mbalimbali juu ya Ukristo na Mkristo. Na nadharia hizi na mitazamo hii mingi katika hiyo ni ya upotoshaji, na imewafanya watu wengi kujidanganya kuwa wao ni Wakristo, kumbe ni Wakristo. Tena nadharia hizi zimewafanya watu wengi duniani kujihesabia haki na kujihesabu kuwa wameokoka, ati kwa sababu ya hizo nadharia. Tutaziona mbele kidogo. Na kwa mlango huo huo wa nadharia na mitazamo hiyo mibovu, Shetani na timu yake wameutumia huo kama mwanya wa kuharibu na kuchafua Ukristo halisi na wa kweli, na kupotosha juu ya maana ya msingi juu ya Ukristo na Mkristo. Sasa Shetani ametumia mitazamo na nadharia mbovu za watu juu ya Ukristo na Mkristo kuwafanya watu wengi wabaki na Ukristo jina, na mwisho wawe watu wa kukataliwa. Pendwa, Ukristo ama Mkristo sio dini au dhehebu fulani katika maana ya msingi. Nasema tena, Ukristo au Mkristo sio dini au dhehebu fulani katika maana ya msingi. Ni nadharia na mitazamo mibaya isiyo na ukweli wowote kufikiri kwamba Ukristo ama Mkristo ni dini au dhehebu fulani. Ni mtazamo mbaya na usio wa kweli kufikiri kwamba Mkristo ni mtu anayesali katika makanisa yanayotajwa kuwa ni makanisa ya Kikristo. Ni nadharia mbaya kufikiri kwamba Mkristo ni mtu anayesali katika madhehebu yanayodhaniwa kuwa ni ya Kikristo. Kusali katika makanisa ya Kipentekoste sio kuwa Mkristo. Kusali Roman Catholic sio kuwa Mkristo. Kusali Lutherani sio kuwa Mkristo. Kusali TAG sio kuwa Mkristo. Kusali Pentecoste Holiness sio kuwa Mkristo. Kusali kwenye ministries mbalimbali sio kuwa Mkristo. Ukristo hauna chochote cha kufanya na majina ya madhehebu ambayo watu wameyaanzisha. Napenda uelewe, maana wengi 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 sana watakataliwa kwa kufikiri kwamba walikuwa ni Wakristo, kumbe walikuwa ni Wakristo jina.
Ni nadharia mbaya na isiyofaa kufikiri kwamba Mkristo ni mtu yoyote anayetaja jina la Kristo. Ni nadharia mbaya na isiyo ya kweli kufikiri kwamba Mkristo ni mtu anayeamini na asiyepingana na mafundisho ya Biblia. Anaweza kuwa anaamini na hapingani na mafundisho ya Biblia, lakini sio Mkristo. Anaweza kulitaja jina la Kristo, lakini sio Mkristo. Anaweza kuwa kwenye dhehebu fulani ambalo limetajwa kuwa ni dhehebu la Kikristo, lakini sio Mkristo, sio wa Kristo. Ni nadharia mbaya kufikiri kwamba Mkristo ni mtu aliyemwamini au anayemwamini Kristo. Anaweza kuwa amemwamini au anamwamini Kristo, lakini sio wa Kristo. Ukristo au Mkristo ni zaidi ya hayo yote. Ni zaidi ya kuwa na dhehebu, ni zaidi ya kuwa na kanisa, ni zaidi ya hayo yote. Nitaenda nikusomee maneno ya Mungu katika kitabu cha Marko ile sura ya 9 na ule mstari wa 41. Biblia inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Narudia, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Kwa kuwa ninyi ni wa Kristo. Nikusomee pia Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Biblia inasomeka hivi: basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 23, maandiko yanasema, nani ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema Mkristo haihusiani na kuwa na dini ama dhehebu la Kikristo. Tunaona katika Marko 9 anasema yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni wa Kristo. Sio wa Kristo, ni wa Kristo, hatakosa thawabu yake, kwa kuwa ninyi ni wa Kristo. Katika Wakorinto anasema ninyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kunao watu wengi makanisani na katika madhehebu yanayodhaniwa na kutajwa kwa jina la Kristo, lakini ukweli ni kwamba sio wa Kristo. Timotheo wa pili ile sura ya 2 mstari wa 19, maandiko yanasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Muhuri wa Mungu ulio imara umesimama, Bwana anawajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kuitwa Mkristo Kuitwa Mkristo hakukufanyi kuwa wa Kristo. Kuzikwa Kikristo hakukufanyi kuwa wa Kristo. Kuingia kanisani na katika dhehebu lako hakukufanyi kuitwa wa Kristo. Kuimba nyimbo za dini hakukufanyi kuitwa wa Kristo. Kuhubiri, kufundisha, kuwa mchungaji, askofu, padri, shehe au yoyote kwa jina lolote hakukufanyi kuwa Mkristo. Kusali rozari, kunena kwa lugha hakukufanyi kuwa wa Kristo. Haitoshi hayo yote kukufanya wewe kuitwa wa Kristo. Mathayo Mtakatifu ile sura ya 7, ile sura ya 7 na ule mstari wa 23, maneno ya Mungu yanasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Watu wengi watashangaa siku ile watakapokataliwa, na wao walikuwa kwenye dini mbalimbali, walikuwa kwenye madhehebu mbalimbali, walikuwa maaskofu, walikuwa wachungaji, walikuwa mapadri, walikuwa mashehe, makatekista, walikuwa wananena kwa lugha, walikuwa mitume na manabii, lakini watakataliwa, wataambiwa ondokeni kwangu, siwajui ninyi kamwe. Kwa nini? Kwa sababu ninyi si wangu. Katika Mathayo hiyo hiyo.